Nishushe chini niende na maisha yangu, niende na maisha yangu. Utaenda na maisha yako wapi? Unasahau kama wewe ni mpitaji, na mimi ninasahau kama mimi ni mpitaji. Dunia itapita na mambo yote yaliyomo. Watu siku ya leo, manake inakuwa vurugu, inakuwa vurugu sana. Nuru imepotea kwa baadhi ya watu wengi, na neno la Mungu linasema ni wengi wanaosikia, lakini ni wachache watakaoingia. Tujitahidi tuwe mwa wale wachache watakaoingia, tusiwe wengi wa kuingia wa kusikia, lakini tusiwe wachache wa kuingia. Tuingie mwa wale wachache watakaoingia katika ufalme wa mbingu. Maneno yanasemwa kwa watu wengi, hayafichwi. Iko sawa vile mwalimu anafundisha wanafunzi wengi, lakini wale watano wa kwanza mwalimu hakuwabeba pembeni kuwafunza peke yao, lakini aliwafundishia pamoja na wengine. Wale waliokuwa na akili walishika maneno mwalimu aliwaonyesha, aliwaongoza na wakashinda wale wengine wote, na ule wa mwisho naye alikuwa ndani ya darasa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie sana. Siku ambazo tunaishi ni siku nzito sana, ambazo watu wanachanganya nuru na giza, na neno la Mungu linatuambia nuru na giza haviwezi kupatana.
Amen.
Haiwezekani. Kuko wakati wa giza na kuko wakati wa nuru. Mungu wetu asifiwe sana.
Mm.
Mungu wetu atusaidie.
Amen.
Mungu wetu atuwezeshe. Siku moja tuingie mbingu. Huu muda ambao tuko tunakuja mbele za Mungu kusikia neno lake, usife bure.
Mm.
Tukuje mbele za Mungu tukiwa na nia moja ya kujua ya kwamba tunaenda kusikia Baba yetu atatuambia nini siku ya leo, kusudi tuendelee katika safari ya kwenda mbingu. Na ikiwa kuna kitu ambacho kinakushinda katika maisha yako, usisite kuomba Mungu na usiache kuishtaki mbele za Mungu, sababu kuko siku haya yote ambayo tunaona katika ulimwengu huu hatutayaona tena. Tuteseke muda kidogo, lakini siku moja Mungu atatuvuta machozi. Hapo ndipo tutakapojua ya kwamba tumeshinda ulimwengu. Mambo ambayo yanapita katika ulimwengu ni shida. Utakutana Mkristo ni hatari kabisa. Mambo yanayofanyika ni magumu tena mazito, na uongo unadumu zaidi.
Yesu Kristo.
Uongo unakuwa mwingi. Utakutana watu iko anafanya kazi, lakini ukimuuliza juu ya pesa anakuambia sina, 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 na pesa kwenye benki analapa, sina pesa. Haiko uongo?
Mm.
Na waongo hawataenda wapi?
Mm.
Mbinguni. Mungu atusaidie sana. Yaani watu wanakimbilia maisha, aseme nakimbia, nakimbizana na maisha. Utakimbizana maisha mpaka lini? Na utayapeleka wapi? Mwenye maisha yako na maisha yangu mikononi ni Mungu, na kila anachokupatia ni neema kutoka Mungu, ni riziki tu ya kukusaidia. Mungu atuwezeshe.
Amen.
Tusienende tena kama watu wa ulimwengu huu ambao akili zao zimefungwa, ziko katika giza. Na ni neema kukombolewa na Yesu. Neema. Sauti zinaimbwa kwenye nyimbo, kwenye mahubiri, lakini je, uko katika ile neema ya kukombolewa? Ile neema ilikuja kwa watu wote, lakini je, wote wameipokea? Wamoja wameitupilia mbali, wanasema tumedanganywa na wazee, wengine wanasema ni uongo, lakini kuko siku, na ile siku ni karibu. Na Bwana wetu Yesu Kristo alituambia, mtakapoona mambo kama na haya, tambueni ya kwamba niko mlangoni, ninakuja kuchukua kanisa. Na mpagani leo iko anaona majira jinsi yanaendelea, nao Wakristo wanaona jinsi majira yako yanaendelea, lakini je, akili zote zinafunguka? Ufahamu wetu unafunguka ya kwamba Bwana wetu yu karibu? Kila mmoja asimame kwa zamu yake, sababu kufumba na kufumbua kanisa litanyakuliwa. Mume hataamusha mke wake, wala mtoto Wala jirani, kila mtu parapanda ikilia, kila mtu binafsi kufatana na jinsi aliamini Yesu Kristo ataamushwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wapendwa, tubaki katika utakaso na tuamini Yesu Kristo ya kwamba yeye ni Bwana wa maisha yetu. Tusidumu tena kama watu ambao hawajakombolewa. Tumekwisha kukombolewa, tumekwisha kuokolewa. Sasa tuenende kama wana wa nuru, tuonyeshe mwangaza wa Kristo kwa watu wote. Mungu atubariki kwa neno hili ndogo. Amen.
Amen.
Mungu atupe sifa kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mungu apewe sifa na mhubiri wetu Mungu akubariki na kuongezee. Kwa kuwa wapendwa, katika hizi siku za mwisho kweli matendo yetu hayatutofautishe na wenye hawayapokea neno. Unakutana eti mbona na Wakristo bako wanafanya hivi. Ukimwendea mpagani mwenye hajue Yesu aseme mbona na makanisa kwanza na makanisa inaoza. Lakini Paulo aliwaambia watu wa Efeso aseme msienende tena.